Karibu mtazamaji wa Uchaguzi TV katika kipindi cha magazetinileo, kipindi ambacho kinakufahamisha habari mbalimbali zilizojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania. Tukiangalia habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 11 Novemba 2024. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, sasa tuanze kuyapitia magazeti ya leo kwa kuliangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Habari inaongoza gazeti hili inasema Waziri Mkuu aagiza vyama vilinde amani, ataka hamasa uchaguzi serikali za mitaa, CCM yapinga wagombea wake kuenguliwa, na RC aagiza waliokosea majina wasienguliwe. Ni habari ikipamba ukurasa huo kwanza, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, na kuna habari picha hapa ikionyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza kwenye mkutano mkuu wa kongamano la umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa lililofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC Dar es Salaam hiyo jana. Picha nzuri kabisa inaonekana katika ukurasa huo kwanza. Habari nyingine inasema sita kotini hujuma SGR. Habari imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 7 gazeti hili. Na nyingine inasema teknolojia bunifu vyaongezeka kukuza uzalishaji. Habari imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti la Habari Leo katika habari za michezo na burudani, Yanga Gamondi siri nzito, Tabora United yapokelewa kifalme, watuma salamu Simba. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mwisho. Na nyingine inasema Yanga yapindua ratiba ligi kuu, ni kwa nini? Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa huo 4 wa gazeti wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo. Haya, gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inasema polisi yaunda tume kuchunguza tukio la Kidoti ni lililosababisha vifo vya dereva msaidizi wake, lataka wananchi kupuuza taarifa za vyanzo visivyo rasmi. Ni habari imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na habari nyingine anasema watahiniwa 557,731 kidato cha 4 kuanza mitihani hii leo. SMZ itaendelea kuwekeza kujifunza TEHAMA, asema Lela. Ni habari mbalimbali zikitoka huko Zanzibar. Katika ukurasa wa michezo na burudani, gazeti Zanzibar Leo, mrithi wa Gamondi atajwa Yanga. Man United haitasajili mchezaji wa Sporting, asema Ruben. Na Nasra mwanamke wa kwanza kuwania uraisi TOC. Ni habari na inapamba na habari picha hapa ikimuonesha bila shaka huyo Nasra. Haya, sasa tuliangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari ikisema uchaguzi wa serikali za mitaa, upinzani walia wagombea wao wengine kuenguliwa, Chadema ACT CUF wang'aka, Majaliwa atoa neno kwa viongozi wa vyama vya siasa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema 161,000 wakacha mtihani wa kidato cha 4 ukianza leo. BOT yasema tunawatambua wakopeshaji wa 4 tu mikopo ya mitandaoni. Ni habari ikiandikwa vile vile katika ukurasa huo kwanza gazeti hili la Nipashe. Haya, gazeti la Nipashe katika habari za michezo na burudani, Gamondi Yanga sasa mguu sawa, michuano ya ligi ya mabingwa yatajwa sababu, huku taarifa zikizidi kueleza dash dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Nipashe. Simba yapania kuanza CAF kwa ushindi mnono, Guardiola Man City mambo magumu EPL. Ni habari ikimuonesha na Guardiola anakunywa upara hivi kutokana na matokeo mabaya ambayo yamekuwa yakiandama Man City huko England. Haya, katika gazeti la Uhuru ambalo linalikamata kwa sasa linaongozwa na habari inayosema Majaliwa ahubiri amani, ni kupitia kongamano la jumuiya ya Waislamu madhehebu ya Shia, ataka viongozi wa vyama vya siasa kukemea uvunjifu wa amani katika uchaguzi wa serikali za mitaa, awahimiza Watanzania kujitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi watakao kupitia uchaguzi huo nchini. Ni habari kipamba habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na viongozi wa dini na serikali alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kongamano la umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa linaloratibiwa na Jumuiya ya Waislamu madhehebu ya Shia. Ni habari picha kipambo kurasa huo kwanza.
Habari nyingine inasema CCM Zanzibar yajivunia utendaji wa Rais Mwinyi. Kidato cha 4 kuanza mtihani leo, wadanganyifu waonywa. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Bila shaka tuwatakie kila laheri wanafunzi hao wa kidato cha 4 katika mitihani hiyo ambayo inaanza siku hii ya leo. Habari nyingine inasema Mafuru kuzikwa Ijumaa Dar es Salaam. Mwili wa aliyekuwa katibu mtendaji wa tume ya mipango Lawrence Mafuru unatarajiwa kuwasili nchini kesho na kuzikwa siku ya Ijumaa jijini Dar es Salaam. Ni mtendaji ambaye wengi inaonekana wakimlilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu kwanza gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru katika habari za michezo na burudani, makocha matumaini kibao kwa Taifa Stars, Simba Queens yaita mashabiki. Yawaita mashabiki wapi? Basi unaweza kuipata gazeti la Uhuru. Na habari nyingine inasema Amorim amtaka Danilo, Inter Miami nje ligi kuu Marekani. Ni habari ikiandikwa na ikipamba na habari picha ikimuonesha Messi. Haya, katika gazeti la Majira ukurasa wa kwanza linaongozwa na habari inayosema taasisi kubwa za fedha za koshwa na Tanzania ni WB, IMF, AFDB na wawakilishi wa nchi mbalimbali duniani kwa kusimamia uchumi na matokeo ya miongozo, mipango na maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anasema ni matokeo ya miongozo, mipango na maelekezo ya Rais Samia. Ni habari ambayo imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema kidato cha 4 kuanza mtihani, NECTA ya onya, TAKUKURU yabaini wakwepaji kodi Tanga. Ni habari kutoka huko Tanga. Na nyingine anasema Majaliwa viongozi, asema viongozi wa vyama vya siasa walinde amani. Ni habari ikitoka huko Dar es Salaam. Haya, gazeti la Majira katika habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Yanga wakuna vichwa timu kuhamia Chamazi. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu, na nyingine inasema Morocco awatuliza mashabiki Stars kuhusu AFCON. Ni habari ikipamba na habari picha ikimuonyesha Mbwana Samatta, mchezaji huu wa Taifa Stars. Haya, na sasa tuliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza linaongozwa na habari inayosema biashara ya vyuma chakavu na plastiki chaka la uhalifu yatajwa kuchochea wizi wa vyuma vya miundombinu ya barabara, maji na umeme, vifaa vya majumbani. Ni kwa ajili ya urejelezaji viwandani na kuuza nje, vilio vya tawala kila kona. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Na habari hii inapamba na habari picha ikimuonesha jamaa huyu amebeba sehemu ya mbele ile ya gari, alibeba juu hivi. Sasa sijui ili gari ni chakavu kama wanavyosema hivyo vyuma ni chakavu au ni gari ambayo bado ilikuwa inatumika na inaonekana wanalitoa baadhi ya vifaa vyake kwenda kuuza vyuma chakavu. Ni inavyotafsirika katika ukurasa huu wa kwanza, picha hii ikiongoza katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema wapinzani bado wakwama kwenye mapingamizi, ujenzi machinjio Vingunguti pasua kichwa. Na habari nyingine inasema mhadhiri akwama kujinasua jela kwa rushwa ya ngono. Ni habari zikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti Mwananchi. Naam, tukamilishe kipindi hiki cha magazetini leo kwa kuliangalia gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza. Habari hii, gazeti hili ambalo linaongoza linaandika habari za michezo na burudani. Habari inaongoza inasema imefichuka sababu Yanga kuhama Chamazi, Azam yajibu mapigo haya, linatua yatibua kambi ya taifa. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu. Habari nyingine inasema Simba Yanga lolote litatokea, Fadlu aanza kusoma mafaili. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Nyingine inasema Salah avunja rekodi tena. Salah yuko katika mwaka wa mwisho wa mkataba kati yake na Liverpool. Na haya ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji, kufikia hapa niseme sina la ziada katika kipindi hiki cha magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.